Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Hiyo unasikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. E bwana, yani ukistajabu ya Musa utaona Firauni. Tunajielekeza huko Kinshasa ambapo panaendelea kesi. Hii kesi bwana, yani itakuja kuchukua sura mpya. Hii kesi itakuja kuchukua sura mpya kwa sababu gisi walikuwa wanawazia kumbe sio. Gisi walikuwa wanawazia kumbe sio. Ikumbukwe msemaji wa mahakama anaanza kutoa vitisho kwa raia. Acha kwanza nicheke kidogo. Anaanza kutoa vitisho kwa raia. Asisahau, hasisahau raia yuko pale kwa sababu ya raia. Anaendesha mahakama kwa sababu ya raia. Pen ambayo anaandikia pale ni kwa sababu ya raia. Karatasi ambayo anaandikia pale ni kwa sababu ya raia. Kodi ya raia ndiyo inamuweka pale. Na wanasema nini? Sauti ya raia ni sauti ya Mungu. Ukweli unatakiwa ujulikane, nani yuko na kosa, nani hana kosa. Kama kuna mtu ambaye yuko na kosa, sheria ifate mkondo wake. Kama kuna mtu ambaye hana kosa, sheria ifate mkondo wake vile vile. Hakuna kuingilia chombo chochote cha mahakama, hakuna kuingilia chombo chochote cha uraia. Acha sheria ifate mkondo wake. Ila sehemu ambapo mahakama ipo na raia ipo, lazima watu wanapaswa kuja kusikiliza kesi hii. Si ya kwanza na haitakuwa ya pili na haitakuwa ya mwisho. Watu wawe na subira. Kesi ya aliyekuwa waziri wa sheria Bwana Costa Mutamba, watu wote wameona na wana macho, wamesikia kwa masikio yao. Kesi inaendeshwa kisiasa zaidi, kwa sababu kuna wafanya siasa wengi wakiwemo wadepute. Watu wanajiuliza, kwa sababu alikuwa kwenye Union Sacrée, alikuwa mpinzani na motisha ambao alikuwa anakuja nao waliogopa, wakasema huyu mtu tutamfanyaje? Acha tumwangushe. Mtu ambaye anaenda kwenye njia sahihi ndiyo mtu ambaye anachukuliwa na wananchi, anachukuliwa na vigogo ambao wako madarakani. Ukiangalia hapa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, angalia mambo ambayo yuko anafanya katika nchi ya Kongo. Anafanya mambo makubwa sana, anafanya mambo makubwa sana. Watoto wanasoma bure, wamama wanazaa bure, mabarabara tunaona, mahospitali tunaona, kuna ma university tunaona zinaanziwa mwanzo mpaka mwisho. Ila mtu huyo huyo ambaye anafanya maendeleo ya nchi watu wanampinga. Kuna vigogo wanampinga, hawataki hiyo maendeleo. Yaani akifanya ile maendeleo wananchi wakiona huyo amefanya vizuri, hata tena tumsupport. Hicho ndicho watu wanakufia. Ila raia inaona, raia inaona kila kitu kina mwanzo na mwisho. Grand Lac 1 TV inapasua anga ile kutoa uozo wote ambao uko kwenye katikati ya vigogo wao ambao wasiopenda nchi iendelee mbele. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yenu. Sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ili uwe wa kwanza namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, bonyeza hiyo alama hapo juu, hiyo alama ambayo unaona hapo, alama ya kengele. Like, toa comment yako hapo, utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, sauti ya umma. Grand Lac 1 TV, the sound of news.